Rais Samia Suluhu Hassan amerejesha utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kuanzia Julai mwaka huu, ambapo halmashauri 10 zitaanza kwa majaribio. Hayo yamebainishwa bungeni na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa wakati akiwasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2024/25, kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Sitishwa mwezi Aprili mwaka jana ili kutafuta utaratibu mwingine wenye ufanisi zaidi baada ya uliokuwepo kuonekana kuwa na mapungufu katika ukopeshaji. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa analieleza Bunge kwamba mikopo hiyo sasa itakopeshwa kupitia mabenki kwa baadhi ya halmashauri kwanza kwa majaribio.
Naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kurejesha utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuanzia mwezi Julai mwaka 2024 kwa kutumia utaratibu wa benki kwa halmashauri 10 za majaribio ambazo ni majiji mawili, manispaa 2, miji miwili na halmashauri za wilaya 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri 174 zilizobaki zitatumia mfumo wa serikali baada ya maboresho.
Akaongeza kwamba jambo lingine litakalofanyika ni pamoja na kuanzisha kitengo cha usimamizi wa mikopo hiyo ili kuongeza ufanisi.
Ni kuanzisha kitengo cha usimamizi wa mikopo katika ofisi ya Rais TAMISEMI, kuundwa kwa kamati ya usimamizi wa mikopo katika ngazi za ofisi za wakuu wa mikoa, halmashauri na kata, kurekebisha sheria inayosimamia mikopo na kanuni zake, kujenga uwezo kwa wasimamizi wa mikopo na kuongeza idadi ya wasimamizi wa mikopo kwenye ngazi ya kata, ambapo hadi sasa maafisa maendeleo ya jamii 787 wameajiriwa na kupangiwa kwenye kata zilizokuwa na upungufu.
Mchengerwa akamaliza kwa kutoa onyo kwa wale wote watakaobainika kufanya ubadhirifu kupitia mikopo hiyo, hasa kwa kuunda vikundi hewa.
Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuzisimamia mamlaka za serikali za mitaa kukusanya marejesho kutoka katika vikundi vilivyokopeshwa fedha za asilimia 10, ambapo shilingi bilioni 43.77 zitakazokusanywa katika vikundi vinavyoendelea kufanya marejesho. Mikopo hiyo itasimamiwa kwa umakini kuhakikisha hakuna kikundi hewa, na yeyote atakayepatikana na ubadhirifu wa aina yoyote atachukuliwa hatua. Kama waungwana wasemavyo, akopaye akilipa huondokana na lawama. Hivyo ninapenda kuwaelekeza wakuu wa mikoa kusimamia kwa umakini mikopo hiyo.
Pia Mchengerwa ameliomba Bunge kuidhinisha zaidi ya shilingi trilioni 10 kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025. Joyce Mwakalinga, Azam News.